Bwana, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Ligi kuu ndio hiyo inaelekea ukingoni bwana, inaelekea kuweza kumalizika. Mabingwa wa kihistoria Yanga wamekwisha kurejea jijini hapa kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kuweza kuendelea pale ambapo wameishia, na Yanga imesaliwa na michezo mitano bwana, kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Na bwana, tetesi zimeshaanza kuhusiana na masuala ya usajili. Kuhusiana na usajili tetesi zimeanza, na kuna nyota kutokea katika kikosi cha Simba anatajwa pia na anazungumziwa kuweza kuchomolewa na kusogea upande wa pili. Unafahamu Yanga bwana, msimu ujao nao watashiriki katika mashindano ya kimataifa. Sasa wamesema wanataka waanzie karibu, wasianzie mbali, kwa mujibu wa tetesi ambazo zimekuwa zikieleza kwamba wanataka kuweza kuchukua kifaa pale na wamejipanga kwa ajili hiyo. Karibu sana, mimi nitakufahamisha. Kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, ukisubscribe basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu ni jambo jema. Sisi sote ni ndugu bwana, tumeagizwa upendo. Kwa hiyo rafiki yako naye akifahamu itakuwa ni vizuri zaidi, atakuwa amepata na yeye chimbo la kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa wakati tukiwa tunazungumzia kuhusiana na ligi kuweza kumalizika au ligi kuu kuelekea ukingoni, kocha wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa wanahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho kwa maana ya FA. Hilo lipo wazi bila kuficha ficha, na katika kombe la shirikisho tayari wameshatinga katika hatua ya nusu fainali, na maanake ni kwamba akifanikiwa kumpiga Biashara United, basi watatinga katika hatua ya fainali ambapo itategemea nani atamfunga mwenzake kati ya Simba na Azam, ndiye ambaye atakutana na kati ya Yanga au Biashara United, na kule kati ya Simba au Azam, basi mmoja wao watakutana kwenye hatua ya fainali. Na kwenye msimamo wa ligi kuu wapo katika nafasi ya pili, alama zao 61 ambazo wamezikusanya kwenye michezo 29 walioicheza mpaka hivi sasa. Nabi namnukuu hapa, anasema malengo yetu ni kuona kwamba tunatoa ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na ule wa kombe la shirikisho. Hilo lipo wazi na tupo tayari kwa ajili ya ushindani. Mwisho wa kumnukuu Bwana Nasreddine Nabi. Sasa wakati Nasreddine Nabi akinukuliwa na kuweka wazi kuhusiana na suala hilo, tetesi zilizopo ni kwamba Yanga wapo kwenye mpango au wanatajwa kuweza kuchukua jembe kutokea pale Msimbazi, ambapo kama una kumbukumbu vizuri, kabla ya msimu huu kwanza pia kulikuwa kuna tetesi kuhusiana na Meddie Kagere, namzungumzia MK14 alikuwa akitajwa kuweza kujiunga na upande wa pili, na ilikuwa ni kuhusiana na swala ya mkataba ilikuwa ikizungumzwa. Ilikuwa Simba kidogo hawajaketi meza moja, kwa kuna taarifa kwamba huenda Meddie Kagere ataondoka msimu ulivyokuwa unaanza. Sasa tumeshuhudia msimu unaelekea kuweza kumalizika na zimeibuka tena hizo tetesi au hizo taarifa ambazo zinazungumzwa. Unajua tetesi hazikatazwi, kwa hiyo zinazungumzwa kwamba Meddie Kagere anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wale wa kimataifa ambao Yanga huenda ikamchukua, na hiyo imepenyezwa huko chini chini huko, wanaambiwa kwamba hiyo ni kimya kimya, huenda akamsajili kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika nafasi yao au kwenye eneo la ushambuliaji ambao limeonekana kuwa butu na linahitaji mtu kama Meddie Kagere ambaye ni aggressive. Na Meddie Kagere tunafahamu amecheza katika kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa sana.
Kwa misimu miwili, misimu yote ambayo amekuwepo katika kikosi cha Simba, tumeona impact yake, amekuwa top scorer, na sasa hivi nafikiri pia anafuatia nyuma ya John Raphael Bocco, kama si yeye kuwa juu ya John Bocco, Meddie Kagere. Kwa hiyo utagundua kwamba amekuwa na consistency kwa maana ya mwendelezo, hata akianzia kwenye wachezaji wa akiba, unaona kabisa akiingia tu anabadilisha mchezo au anabadilisha kabisa hali ya hewa ambavyo ilikuwa mwanzo inakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo utagundua ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye nafasi ya ushambuliaji wako vizuri na wamekuwa wakitoa changamoto hasa kwa vilabu vyetu ama kwenye vilabu mbalimbali ambavyo Simba inakuwa inakutana navyo. Meddie ameonekana kuwa bora zaidi katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo tetesi zinatajwa kwamba huenda wakamalizana huko na akaelekea upande wa pili wa mtani bwana. Na kama atafanikiwa basi heri, na ambiwa lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue linakuja wakati wowote linaweza likaweza likatimizwa. Yes, na nilikuwa naangalia hapa kwenye wafungaji. Meddie Kagere ndiye ambaye anaongoza kwa upande wa Simba. Ndiye mshambuliaji mwenye mabao mengi, mabao 11 ambayo ameifungia Simba. Alafu John Raphael Bocco kapteni ndiye ambaye anamfuatia akiwa na mabao 10. Kwa hiyo Meddie Kagere ni mtu wa pili ukimtoa Prince Dube ambaye ndiye kinara utupiaji kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Meddie Kagere utaona kwamba ni miongoni mwa mchezaji mwenye consistency kwenye eneo hilo la ufungaji. Kwa hiyo kama kweli Jangwani watafanikiwa na tetesi hizi ambazo zina zungumzwa, huenda akawa wameokota dodo bwana, wakawa wamepata jembe jipya na yale masuala ambayo yamekuwa yakilalamikiwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga huenda yakapata kupona na tukaiona Yanga ikibadilika kwenye safu ya ushambuliaji. Lolote linaweza kuweza kutokea. Mchezo wa mpira wa miguu siku hizi ni biashara. Kwa hiyo swala la kuketi meza moja na kuweza kufanya mazungumzo, kuelewana, mchezaji naye aridhie, aweke masharti yake pale, basi mambo yanakwenda vizuri. Wewe unalionaje hili? Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.